Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.
Kwenda kuyafanya na walipoingia madarakani kwamba waliwaahidi wananchi kuweza kuwaletea maendeleo, na hayo yaliyozungumza ni maendeleo ambayo yale ambayo kwa amewaahidi kuweza kuwafanyia wananchi wa kata ya Sao Hill, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Na tuweze kujua kutoka kwako Mheshimiwa Diwani wa kata ya Sao Hill kwamba kati ya ahadi ambazo ulikuwa umeziahidi ni zipi ambazo hadi hivi sasa zimesalia, na muda ndio huo, tia maji tia maji.
Ya, nikushukuru sana mwandishi wa habari. Kweli muda ni tia maji. Yaani saizi wala sisi tumekwea hata kwenye baraza yetu hata bungeni unasikia kwamba saizi uombi mradi mpya. Kwa sababu tayari ni jioni, yani jua limetua na mwanga umeisha. Tumefanya mengi, tunashukuru. Yako machache yaliyobaki. Mojawapo ya jambo ambalo limebaki kwa wananchi wangu wa kata ya Sao Hill, hususan mitaa minne, Mtula, Welu, Bikititu na Mkanzaule, ni shida ya maji ya bomba. Hilo ndio kubwa lililobaki.
Na hili lililobaki lilikuwemo kwenye ahadi zako,
Ya, lilikuwemo kwenye ahadi zangu na tumefanya mambo vizuri sana, lakini hatujafikia tumalize. Tuna tengi la changalawe limeshajengwa ambalo ni tengi, ndugu mwandishi wa habari, unajua katika mkoa wa Iringa ndio kubwa litakalopeleka kule Mtula mpaka Sao Hill na Mkanzaule na Ibikititu mpaka Mtula, linaendelea kujengwa. Kwa hiyo angalau tunayo matumaini litakapokuwa limekwisha, basi kitakachofuata ni maji yatategwa kwenda kule Mtula. Kwa hiyo niseme tu kwamba mambo yamefanyika tena vizuri kabisa kabisa kwenye upande wa maji. Lakini pia ndugu mwandishi wa habari, niliahidi kulima barabara mbalimbali. Nimetaja barabara moja, lakini katika kata ambayo unaweza ukajidai ni kata ya Sao Hill. Kwa sababu kata ya Sao Hill sasa hivi kila sehemu unakwenda njia zote tumefungua. Sasa hivi ukitaka kwenda Salavano, yani unateleza tu, unatoka Mtula unakwenda Salavano, barabara ambayo haikutekelezeka miaka mingi iliyopita. Lakini temu hii angalau tumeifungua, lakini na baadhi ya sehemu tumeshaweka na kifusi. Tunasubiri bajeti ya 2021, pengine kwamba kama ikipita vizuri basi watuongezee sehemu iliyobaki kama kilomita 5 hivi wamalizie kifusi. Lakini kuna barabara inakwenda Ulole, majirani zangu Ulole nako tumefungua. Kuna barabara inayokwenda Makongome, angalau kwa sehemu kwenye kata ya Sao Hill tumemaliza. Kwa hiyo unakuta ni barabara nyingi tumezilima. Na juzi juzi, ndugu mwandishi wa habari, tumefungua barabara za mitaa ambazo ukienda sasa utaona kumbe huku kulikuwa kama kijiji, lakini mjini kwanza wananchi waliotutangulia walipanga sehemu vizuri. Kwa hiyo njia zinapitika, mitaa imekaa vizuri na barabara zimeshafunguliwa karibu zote, zimebaki asilimia chache. Lakini ule ni ushirikiano kati ya mimi, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi na wataalamu. Tumekubaliana, tukatenga hela kidogo, tumetumia sio hela nyingi, lakini tumefungua kilomita takriban 20. Kwa sio jambo dogo, barabara ambazo zilikuwa hazijafunguliwa. Sasa hivi tunavyozungumza, asilimia kubwa ya wananchi wa kule hata kiugua, hata kama ni kataksi kanafika mpaka nyumbani kwake, wakati hapo nyuma ilikuwa hamna. Kwa mimi naweza nikasema kwenye kata Sao Hill, usiposhukuru kwa kidogo hustahili kupewa hata kikubwa. Lakini nikwambie mwandishi wa habari, kwanza wamepata diwani
ambaye ndio wewe.
ambaye ndio mimi nazungumza, diwani wa ukweli, mtu ambaye moyo wake ni kama mchungaji anapoangalia kundi, na yeye moyo wake umekaa kwenye kata. Akisikia tatizo, iwe usiku iwe mchana, lazima alishughulikie kwa nguvu zote. Kwa hiyo ni diwani ambaye sio kwamba anasema tu, lakini ni kweli hata wananchi kule wanaona kabisa wana diwani ambaye anawasaidia tatizo dogo, tatizo kubwa, yote. Nina gari yangu Noah, ndugu mwandishi wa habari. Sasa watu wanaitania wanasema ni ambulance.
Ya kata. Lakini sio kata tu, imesaidia kata zote. Yaani kuna watu ambao mnaingiliana, ana shida bila tabu. Hiyo gari kwenda safari za Ikonda, Rufaa Mbeya, hiyo ni kawaida tu. Inakwenda yani ambulance ya kata.
Ambulance ya kata.
Wakati mwingine kama misiba mle jirani, shida tu ikitokea unabeba maiti unapeleka. Kuna mgonjwa unamchukua unamleta hospitali. Na kama amekwama hata akipata nafuu unamrudisha. Kama ana nguvu amepata nafuu anapanda daladala. Lakini kabisa kabisa tumekuwa tunawasaidia wananchi kwa nguvu. Yani mimi kama mimi, hata mimi mwenyewe nimekuwa nawasaidia. Lakini ukienda kwenye shule hizo shule hakuna sehemu ambapo sipeleka mchango. Uwe mchanga nimekuwa napeleka, ziwe simenti. Hivi juzi nimepeleka mifuko 11 ili iweze, na hatujafanyia kazi, ili iweze kusaidia. Nimepeleka kwanza mchanga sekondari trip moja, lakini nimepeleka pia simenti mifuko 11. Na nafikiria tena kuweza kuona tunafanyeje, nitafute jamaa zangu ili tupeleke mchanga mwingine mnene, kwa sababu ulioenda mchanga mwembamba kwa ajili ya changamoto za mvua zilizokuwa zinanyesha nyingi, basi akawa amekosa mnene akachukua mchanga mwembamba. Kwa tunategemea wadau naendelea kuwasiliana nao tupeleke mchanga mwingine ili hiyo mifuko tuitumie, lakini ile darasa libaki tu madirisha na milango. Lakini nikwambie tu mwandishi wa habari, napambana kuhakikisha hilo darasa milango mitatu mimi pamefikia vizuri. Kwa hiyo niko kwenye hatua tayari nimeshatafuta mbao sasa, kwa sababu nilipopata mbao zile nzuri pako parefu na kulikuwa kuna sehemu haingiliki, basi kwa sababu mvua zimeisha, sio muda nitakwenda kuchukua niweze kuzilanda tukatengeneze milango hiyo. Kwa hiyo ni kazi tunazifanya.
Hongera sana. Na umezungumzia swala la wadau wa maendeleo, mfano hawa nani Sawili wanashiriki vipi shughuli za maendeleo kwenye kata yako?
Ndugu mwandishi wa habari, nisipowapongeza Sawili TFS kwa kweli nitakuwa sijatenda haki. Tumekuwa tunashirikiana. Juzi hiyo barabara kubwa ninayosema, naanzia mwishoni, barabara kubwa ninayosema kilomita 7. Sisi tulitoa mafuta tu na kumpa dereva. Sasa fikiria greda, sisi tulikodi hizo barabara zingine tu greda siku moja unalipa 900,000, unamlipa operator, unajaza mafuta. Lakini wao tulijaza tu mafuta na greda ile hali mafuta mengi, tulijaza tu mafuta takriban lita 300 likalima, yani kwa wastani wa 710,000 likalima kilomita zaidi ya 8. Kwa hiyo sio jambo dogo, na palikuwa pana mashimo, ndugu mwandishi wa habari. Kwa hiyo TFS wanatusaidia sana sana sana. Na ujue ukumbuke kwamba ni mradi wa taifa. Kwa hiyo haufanyi na kata tu, lakini unafanya na nchi nzima. Lakini pamoja na kufanya na nchi nzima, ninapozungumza kuna barabara yenye kilomita 2, meneja alinipa greda, tulilima, ambayo inaunganisha sasa Sawili Forest na Sawili ambao ni Bikititu na Mkanzaule. Tulilima kilomita 2, greda, mafuta walitoa wao, kila kitu mpaka operator. Lakini pia sekondari palikuwa hapajakaa vizuri, walikuja kulevu mafuta ya kwao. Kwa lakini pia hata haya majengo ninayokuambia, madarasa mawili, darasa la Sawili walitupa vibali. Na wananchi walifatua matofali na nini, walitupa vibali ambavyo kwa siku za karibuni tulivyochana biashara, kwa sababu ilikuwa haikuwa imehiti sana, lakini vilitusaidia. Kama Sawili madarasa mawili watupa vibali mpaka vikafikisha level, tukapata mpaka mbao za kupaulia. Lakini Mtula mpaka tukapaua tukapiga na bati finishing, tukasaidiana na halmashauri. Kwa hiyo mimi niseme wanatusaidia, lakini hata kwenye halmashauri ya mji wa Mafinga TFS wanatusaidia. Sekondari pia kupitia wadau watupa milioni 12 tuweze kufanyia kazi hapo. Wadau wafanyabiashara ambao ndio wanavuna Sawili, maana mfanyabiashara wa nje ya Sawili huwezi kumpata, wameweza kutusaidia. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, niseme tu mimi napata ushirikiano mkubwa kutoka TFS. Meneja nikimpigia simu au watumishi wenzake, wala upangi foleni, unakwenda, wanaheshimu kama kiongozi, unashirikiana nao. Kwa hiyo niseme tu wanatupa ushirikiano wa kutosha.
Na mtazamaji, hongera kwao TFS wilaya ya Mufindi kwenye shamba la miti la Sawili ambao wameweza kuonyesha ushirikiano mkubwa, na ndivyo ambavyo serikali chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli kwamba imekuwa ikihimiza wadau ama wawekezaji wanaozunguka katika maeneo ya wananchi basi waweze kuonyesha kurejesha faida kwa wananchi. Na hii ndio faida, kwa sababu wanapoboresha miundombinu, wanaposaidia ujenzi wa zahanati, shule, wananchi wanafurahia uwepo wa mwekezaji, na hii ndio ambayo inafanywa na TFS pale Mafinga katika kata ya Sawili.
Na labda sasa nyie kama wananchi tunafahamu kwamba SAWIL wapo kwa ajili ya uwekezaji wa swala zima la upandaji miti na swala zima la ufugaji nyuki. Nyie kama wananchi sasa mnafanya nini kuweza kurejesha fadhila kwa SAWIL katika utunzaji wa misitu?
Ndugu mwandishi wa habari, sisi ni wadau wakubwa kwa sababu tunazunguka msitu wa TFS taifa ambao uko makao makuu SAWIL. Tumekuwa tunashirikiana nao kuhakikisha kwanza tunalinda moto usitokee, kwa sababu uwekezaji uliowekwa pale sio wa kizazi cha SAWIL tu, ni wa kizazi cha nchi nzima. Kwa hiyo tunahakikisha tunapambana moto usitoke kwa namna yoyote, na tunashirikiana na sisi. Anayeanzisha moto ni adui wetu kabisa kabisa, bila kujali nini na nini, lakini kuna mtu anaanzisha moto ni adui yetu. Kwa hiyo kwa mfano wakati wa kifuku Masemi anakwenda anapakia vigogo Semi kwa sababu tumepanda miti, lakini kuna watu wanavuna hata miti ambao kutoka kwenye miti ya kwao sasa binafsi, baada ya elimu na manufaa ambayo tumeona SAWIL wanapata, na wao wameendelea kufanya. Kwa hiyo tunafanya vizuri na tunashirikiana vizuri kabisa kabisa, na wao tunawapa ushirikiano. Kuna wakati mwingine kunakuwa na mambo ya kijamii kama michezo na nini. Mimi mara mbili nimekuwa mgeni rasmi. Mara ya pili nilitumwa na mkuu wa wilaya nikamwakilishe kama mkuu, nilivaa cheo cha mkuu wa wilaya kwa siku moja na ilikuwa siku ya Jumapili.
Kwa hivyo ulikuwa kama mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo tulifanya vizuri na wao tunashirikiana. Ndio.
Na pamoja na hayo mengi ya kimaendeleo ambayo anafanywa, unafikiri kwamba wewe kwa yote ambayo unafanya ni udiwani tu unautaka ama unataka nafasi ya juu zaidi?
Of course swali umeniuliza swali gumu lakini nitalijibu. Mimi kwanza nikwambie mwandishi wa habari, mimi sifanyi kwa sababu diwani. Mimi moyo wangu na nawapenda wananchi wangu kwa sababu miaka mingi mimi siasa kwa chini chini nilianza 95. Japokuwa mtu alikuwa hajui. Mwaka 95 baada ya nimehitimu masomo yangu elimu ya sekondari, nilipata uchungu sana napoona wamama wanataabika, kila kitu ni shida. Kwa kuna kitu kikaota ndani yangu. Kwa hiyo nikawa naendelea kumuomba Mungu kwamba siku moja nipate fursa na mimi nione, je, nitafanya vitu ambavyo vitaishi hata nikifa, au mimi nitakuwa nafanya vitu vilivyokufa wakati mimi naishi. Lakini nimepambana na hivi ninavyokuambia, hata kama leo ningetoka, lakini vinaishi. Kwa hiyo nikwambie tu mwandishi wa habari, nje ya uongozi, lakini napenda sana wananchi wangu. Nimekwambia mwandishi wa habari kwamba mimi moyoni mwangu umekaa kama vile wachungaji unavyoona, anaumia anavyomuona mshirika na ana shida, lakini na mimi kwangu naumia ninavyoona jambo aliendi katika kata yangu. Kwa usiku na mchana nahakikisha mambo yanakwenda. Haya mambo mengine ya kwamba nataka kitu gani, nataka kitu gani, tuyaache kwa leo kabisa kabisa, lakini tuzungumzie tu kwamba mimi wananchi wa SAWIL hawakukosea. Walipata jembe, jembe la ukweli ambalo kwa kushirikiana na ngazi zinazofuata akiwepo Mheshimiwa Rais na halmashauri yetu. Napozungumzia halmashauri maana yake yuko mbunge, maana mwingine anasema mbunge hujamtaja. Yuko mbunge, yuko halmashauri, lakini mwenyekiti wangu wa halmashauri na mkurugenzi pamoja na wataalamu kwa kweli wanatupa ushirikiano na mimi najisikia raha. Hata nikitoka hapa nitakapomaliza session yetu nataka niende kwenye makao yetu kule kuzuri sana, nikapate upepo na wenzangu kidogo, then niendelee mambo mengine. Kwa hiyo nikujibu tu kwamba nitakuwa sijibu kama ulivyotaka, lakini itoshe kwamba mimi niko tayari kuwatumikia wananchi, na wananchi kiukweli wakiacha lulu hii basi watakuwa wamekosa lulu, kwa sababu wamepata mtu ambaye anawawazia wao. Yaani mimi niko tayari, kama ungekuwa mkate basi mimi nisile mkate, ila wananchi wangu wale. Fikiria ndugu mwandishi wa habari, kama mtu unaweza unatoa gari inatoka inaenda mpaka labda Mbeya, kinachojazwa ni mafuta tu, lakini kirudi ni chuma hicho kinatakiwa service. Na kuna siku moja nimetuma gari imeenda Singida, nitumia karibu 400,000. Kuna mambo yalitokea njiani, hela za kwangu mfukoni. Sasa sio rahisi rahisi.
Kwa mshahara gani ambao unalipwa diwani?
Mimi ni mjasiriamali. Unavyoniona hapa ni mjasiriamali mzuri, sio kwamba nategemea mshahara. Udiwani hauna mshahara. Mimi mjasiriamali, yani hata unavyoniona hapa ni mjasiriamali. Hata ukiona siku tumekaa tunakunywa soda, ndugu mwandishi wa habari, ujue kwamba za kwangu mfukoni na nafanya biashara ambazo ndio lulu. Kwa hiyo nafanya biashara ambao okay, saa hizi biashara sio nzuri sana, imeshuka kwenye soko, lakini ni mjasiriamali mzuri, sio mfanya biashara mkubwa, lakini mjasiriamali ninayepambana. Lakini pia unaponiona hivi, ukiacha nje ya nani, mimi ni fundi najenga.
Kwa hiyo ni fundi najenga, lakini ni operator mzuri wa mashine za kukata miti. Ni mtaalamu kabisa. Kwa hiyo hata nikienda kukata miti, hata nauli leo nimeenda jana nimefanya kidogo, nimekata miti, basi nimepata nauli. Kwa hiyo mimi sitegemei posho, ila naendesha maisha yangu kwa kile Mungu alichonijalia.
Imekuwa kawaida wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu kwamba nyie ambao mliopo madarakani, wapo ambao huku nyuma wanaanza kuzunguka zunguka kutoa rushwa, kufanya nini, kutaka zile nafasi za uongozi. Na tumeona mkoa wa Tabora kwamba amekwisha anza kuwakamata hao watiania ambao wanatoa rushwa. Kwa kweli labda hili unalionaje?
Kati ya vitu ninavyovilani ni watu wanaofanya mambo ambayo unajua watu wanakuwa na tumaini na kitu ambacho hakipo. Ndio shida ya kwenye siasa. Mtu ukimwambia kama haya ninayozungumza, mtu mwingine anaweza siamini. Kwa mtu anakuwa na tumaini kubwa ya kitu ambacho hakipo. Mimi nikwambie tu mwandishi wa habari, kwa mfano nafasi ya udiwani, unaenda unahonga ili upate nini? Hizi za kutumikia wananchi alafu unahonga. Na kiongozi mzuri watu wanamtaka, sio kujipendekeza. Ukiwa unajipendekeza, kama kwa wasomaji wa Biblia tunamuona Daudi. Daudi alikuwa anachunga kondoo, lakini Mungu ndio alimtaka. Kaka zake walikuwa jeshini, bado aliwaacha Mungu akamchukua Daudi. Kwa mimi nitoe rai tu kwa nchi nzima, yote atakayenisikia, kwa sababu haya mambo matangazo, ndugu mwandishi wa habari, naruka nchi. Tuache kutoa rushwa. Uchaguliwe uwe na deni. Mimi kwa kutoa rushwa nina deni na wananchi wangu, na naendelea kuwa na deni kwamba nihakikishe na watoa wananchi wangu waone kuna kitu kilikuwa hakiendi kinakwenda, lakini sio rushwa rushwa. Mtu naaibika, hata walioko madarakani wakati mwingine wanatoa rushwa. Sasa kama unakamata au unatuhumiwa huko madarakani, unaenda kukaa, kwanza una nafasi kubwa. Kwa mfano mimi niko madarakani na ruksa ya kukaa na kamati ya siasa tukajadili mambo ya maendeleo, na ruksa ya kukaa na wenye vitu wangu tukajadili mambo ya maendeleo. Unahangaikaje tena kwenda kutoa rushwa kama sio ulo wa madaraka, na unaenda kupata nini ili utoe hiyo rushwa? Kwa hiyo hawa watu mimi nasema kabisa, kama Mungu angekuwa anafikiria mawazo ya binadamu, hao ni kabisa ni kuwanyima wasipate kula hata moja, kwa sababu wanataka wanunue watu ili wawanyanyase wananchi. Sisi wananchi ndio maajiri wetu, ndio mabosi, lazima tuwape heshima mtu. Na mimi nitoe rai hata kwa wananchi, kuhongwa kwa 5,000 ili umchague diwani miaka 5, yani ni upungufu wa akili kabisa kabisa. Nichelee kusema hivi, ni upungufu wa akili. Wewe mchague mtu anayefaa, mdai maendeleo, umfuate hata nyumbani kwamba mbona hujafanya hili, unakuwa na nguvu. Lakini akikupa hata 1,000 tu unashindwa nguvu. Kwa ndugu mwandishi wa habari, hao wanaojipitisha, na mimi nasema kama wanajipitisha wajipitishe, ila watakula wa uchuya kwa uvivu wa kuchagua. Kwa sababu hata kama za kwangu mimi namwamini Mungu tu, sitegemei mwanadamu. Najua mwanadamu anasema, lakini Mungu ndio kwanza, na uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa kama Mungu atapenda tuendelee kufanya kazi, tutaendelea kufanya kazi, lakini sio kwa rushwa na kunyanyasa watu. Maana rushwa ni manyanyaso ya watu. Mnapompa mtu 5,000 unampa 10,000. Ndugu mwandishi wa habari, hata wewe nikija nikakupa kwa hadhi yako hata 100,000 eti unichague, itakusaidia nini? Kwa maisha sasa hivi 100,000 ni nyingi, lakini sio nyingi kama umepewa bure bure. Utakuta umechezea tu. Kwa wale walevi, anaenda kunywea, anawahonga na wenzie katika kipindi kigumu, kesho anaamka fulani mbaya. Kwa mimi nitoe rai, watu wasibweteke wala wasikae wala wasiwapokee watu wanaowapa rushwa, wawaogope kama ukoma. Mtu wa kweli, mtu aliyejipambanua atakuja, ataeleza sera, utazikubali sera zake. Baada ya kuzibali sera zake, kama sisi tuliofanya kazi, unapima tu miaka iliyopita mingapi na miaka yangu 4 kwenda 5 nini nimefanya. Sasa ukipima unaangalia kipi kimefanyika kikubwa, kile kilichofanyika kikubwa unaunga mkono, mambo yanakwenda. Lakini ukikaa eti usubiri upewe 5,000 haitakusaidia. Mimi nimekuwa kama nilivyokuambia najitolea. Sasa nikupe 5,000, kesho kiniambia na mgonjwa nimekwama, sina kumbuka tu utanifanya nini? Sinicha kupa 5,000. Kitu ambacho ni dhambi hata mbele za Mungu. Kwa hiyo nitoe rai tu, waogope watu kama ukoma na yani hao watu waogope kabisa, kwa sababu hata mfanyia kwa sababu kwanza amechota hela hata kama ni za kwake au amekopa, atarudisheje? Umekopa umetumia milioni hata 5 au 10, utarudisheje? Kwa hiyo unakuta kwamba unakuwa mtumwa, kwa sababu huko na kiongozi mzuri haendi kuchuma hela. Kiongozi mzuri anakwenda kumtumikia. Kama unavyoona rais wangu ambaye hata mataifa, mimi namuita rais wa dunia sasa, maana kila nchi sasa hivi inataka kujifunza kwake kwamba tujifunze kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Rais wa Marekani mwenyewe naye amekubali, ameachilia watu.
Ni rais anayejipambanua, ni rais mwenye IQ kubwa, ni rais ambao kwa wakati huu wa Tanzania tulihitaji tumpate ili aweze kutufikisha tunapotakiwa. Kwa sababu leo tungeweka lockdown, watu wangekufa kwa mawazo kuliko hata ugonjwa. Lakini kwa sababu rais wetu amejipambanua na kujua kwamba hii ni vita, basi rais ametusaidia, ametufikisha hapo tulipofika. Na mimi nasema Mungu aliye mbinguni amsaidie rais wangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mtu wa watu huyu, aendelee kutuongoza kabisa kabisa, ili tukae vizuri, tukae kwa amani. Na yoyote anayepingana, mimi naweza nikasema anayepingana na Dr. John Magufuli lazima uone na element ya shetani. Kama na element ya Mungu huwezi kupingana Magufuli, kwa sababu anavyofanya ni vizuri. Wakati nchi hata zinazotuzunguka za wenzetu watu hawatoki, watu wana shida, lakini sisi angalia, ukiangalia ndugu mwandishi wa habari, unaona hata kuna mtu tena anakufa kwa corona? Hakuna. Kwa sababu gani? Aligundua hii ni vita. Sasa walioweka lockdown wakitoka ndio wanazidi kufa. Lakini sisi ambao tujaweka lockdown, watu wameendelea kujihami, wameendelea kuchukua tahadhari. Na mimi nasema watu tuendelee kuchukua tahadhari. Ugonjwa kweli umepungua, lakini bado tuchukue tahadhari mpaka hapo tutakapo tumemaliza, ili tuwe salama. Na usalama ni wa kwako wewe unayechukua tahadhari. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu, tumuunge rais pamoja na serikali na mawaziri kwa kazi wanazozifanya. Mimi nasema huyu rais kwa kweli nikimwangalia hivi naona ni wa pekee kabisa kwa jinsi ya mambo anavyofanya. Maana angekuwa mwingine zile kelele, kama wewe kusikia clips ya Nyerere au hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliposema mkamate, mpige, mfanye nini, ndizo zilizopo saizi. Watae mkamate, mpige, lockdown nini. Lakini mwanaume jembe super, mwanaume amekomaa na sisi tuko salama.
Diwani, wewe ulishapata kuwa mchungaji?
Mimi nafikiri pengine Mungu akiniita niwe mchungaji nitashukuru, lakini ni kiongozi wa muda mrefu kwenye kanisa la kiroho na nimekuwa ni katibu wa kanisa kwa muda mrefu na nimeongoza watu. Kwa hiyo Mungu kwangu ni namba moja.
Basi dakika chache sana uweze kulikabidhi taifa mikononi mwa Mungu na rais mikononi mwa Mungu juu hasa janga, jinsi ya kupambania juu ya janga la corona.
E Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, saa hii kwa dakika nilizopewa ninakuita mwanaume wanaume, simba wa kabila la Yuda, mfalme wa falme, kwa ajili ya taifa la Tanzania, taifa pendwa, taifa ambalo mataifa wanaling'ang'ania, wanalilia, ambalo linaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Huyu mimi naweza nikasema Mungu mtakatifu umempa pia roho ya uchungaji, maana roho ya uchungaji ni roho ya upole, ni roho ya unyenyekevu, ni roho ya kujali. Maana amekuwa analiongoza taifa na ametegemea 100% maombi, na hata waliombeza, ninakushukuru Mungu kwamba wamefeli tena wameshindwa. E Mungu Baba, mpe afya njema rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, aishi siku nyingi, lakini mpe Mungu mtakatifu kuifanikisha nchi isonge mbele kutoka hapa tulipo, tuende mbele zaidi, ili Mungu mtakatifu watu waje hapa, maana umesema katika maandiko matakatifu nao watakujia wewe. Tunataka Mungu mataifa yatujie sisi, sio tuende kwao. Mungu mtakatifu, tujalie nchi ya Tanzania tuwe ni watu wa kusaidia, sio kusaidiwa tena. Tunakualika Roho Mtakatifu uweze Mungu kuifunika Tanzania. Mungu ponya janga la korona na lifuta kabisa kwa jina la Yesu Kristo, ili Mungu mtakatifu Tanzania ibaki salama, wananchi wake wapige kazi. Mungu nawaleta viongozi, mawaziri wote, kuanzia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, makamu wetu wa rais mama mpendwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na spika wa bunge na wabunge wote na viongozi wote mpaka mabalozi. Mungu uwalinde, uwape afya. Lakini Mungu, wapo wananchi ambao tunawaongoza. E Mungu, hao ndio wenyewe mabosi wetu. Naomba kila mmoja mponye wenye matatizo na walioko magonjwa hospitali sahihi. Mungu kawaponye wawe na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Mtazamaji, kwa maombi hayo nikiongeza jambo nitakuwa na langu jambo. Nafikiri kwa sababu ameweza kueleza yote na ameweza kuhimili. Nilikuwa naangalia namna gani anaweza kuhimili maswali haya magumu ya Matukio Daima, kumbe amemtanguliza Mwenyezi Mungu. Na siku zote anakuambia ukimtanguliza Mungu katika mambo yako, wewe huwezi kufeli, kama ambavyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Daktari John Pombe Magufuli ilivyoweza kumtanguliza Mungu katika janga hili la virusi vya corona, hatimaye kwamba tumeweza kushinda vita.
Na taifa limeendelea kuwa taifa la aina yake duniani, kuona kwamba ni Tanzania tu ambayo watu wake hawakuwekwa lockdown, lakini maambukizi yanazidi kupungua. Nilikuwa na diwani wa kata ya Sao Hill wilayani Mufindi. Labda kwa kumalizia, Mheshimiwa diwani.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nimshukuru Mungu kama ilivyo ada yangu kwa kutupa fursa hii kuweza kuonana na kufanya mahojiano ulionihoji na kama ulivyosema. Lakini pili ni kushukuru wewe kuweza kunipa fursa tukae. Sio jambo dogo, wako watu wengi, tena watu wana hela, lakini mimi kwa busara zako tumekaa na wewe tumeongea, ukasema ndugu yangu tuongee, najua na wewe inawezekana ni mchungaji mwenzangu. Mungu akubariki sana. Lakini tatu ni washukuru sana wazazi wangu walionilea, Mzee Valence na mkewe wakiwa pale Mtula, ninawapenda sana na wadogo zangu wote. Lakini pia niwashukuru wananchi wote wa kata Sao Hill kipekee. Ni watu ambao wananipa ushirikiano. Na Mungu aendelee kuwabariki, kuwapa uzima wa pekee kabisa. Mwisho, si kwa maana ya kumaliza na upekee, nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri yangu ya Mafinga pamoja na madiwani wenzangu kwa ushirikiano wanaonipa. Nimshukuru mkurugenzi pamoja na wataalamu kwa ushirikiano wanaonipa. Nachoweza kusema, Mungu wa mbinguni awalinde wote kabisa kabisa kwenye kipindi tunachokwenda cha uchaguzi. Basi kata ya Sao Hill tunawakaribisha watu wote. Hata wewe mwandishi wa habari nakukaribisha tena uje ukague miradi ile uone kwamba tumefanya nini. Sisi hatuna, mimi sina sababu ya kusema kitu zaidi ya kumshukuru Mungu, na naamini Mungu ninayemtumikia basi ataendelea kuwagusa watu, wataenda kuona lulu hii wasipoteze. Asante sana.
Asante sana. Naam, mtazamaji, basi ndivyo ambavyo anaaga Mheshimiwa diwani wa kata ya Sao Hill Bwana Dennis Valence Kutemile katika kipindi hiki cha maswali magumu. Mimi nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umefuatilia kipindi hiki, na tutaendelea kuwa na diwani moja baada ya mwingine na baadaye wabunge, na ikiwezekana basi na viongozi wa kitaifa wale watiania katika nafasi mbalimbali za hasa nafasi ya urais, ubunge na udiwani. Asante na endelea kuwa nasi. Naitwa Francis Godwin, mpiga picha yangu Emmanuel Kiamba. Tunakuaga kwa heri.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.